Mbele ni kwamba eneo la Mlima Elgon ni maarufu katika visa vya ukeketaji wa wanawake. Serikali ya kitaifa kwa ushirikiano na washikadau mbalimbali katika kaunti ya Bungoma imejitolea kupiga vita visa hivi. Washikadau mbalimbali pamoja na akina mama ambao wameasi ukeketaji walikutana na kamishna wa kaunti ya Bungoma Samuel Kimiti kupinga ukeketaji katika kaunti hiyo. Dishon Namanya na mengi zaidi kutoka kaunti hiyo.
Katika mahojiano na wanahabari baada ya mkutano wa washikadau afisini mwa kamishna wa Bungoma Bwana Samuel Kimiti, washikadau hawa wameahidi kuwa katika mstari wa mbele kukomesha madhila haya. Aidha, Kasisi Herman Kasili amefichua kuwa mipango hiyo itahusisha pia wazee wa kijamii ya eneo bunge la Mlima Elgon ikiwemo viongozi wa kidini.
Tumesema kwamba kama hapa Bungoma ni lazima tuirudishe iwe zero kutoka kwa ile wamezungumzia kwamba 0.2, sisi tunataka tuwe zero, na pia tumeidentify ya kwamba sisi tunapakana na nchi jirani na kuna wale katika nchi jirani pia wanaendesha hiyo FGM. So kama Wasebei kutoka kule Uganda wanaweza kuwa ni kwamba watu wetu wa hapa wanaweza kuwa wanatoa watoto wetu wanawapeleka kule wanawakeketwa huko. Tunasema kwamba sisi kama Kenya tumekataa ya kwamba FGM haitakuwekwa katika nchi ya Kenya. Tumesema pia kwamba tutakutana hata na Malaibon, tunaenda kuwa na mkutano na Malaibon na wazee wote wa Mount Elgon na Cheptais kila mahali, hata wale wengine wote tutawaleta pamoja kama vile County Commissioner atawaelezea ya kwamba tufike mahali ya kwamba tuwaelimishe ya kwamba FGM imepitwa na wakati.
Vile vile mwanaharakati wa kijamii Eunice Jepchumba ametilia mkazo kuwa kando na visa vya ukeketaji kushamiri, pia kuna matatizo ya dhulma za kijinsia ambazo zinastahili kupigwa vita. Mmoja wa kina mama ambaye ameasi na kuachana na ukeketaji na kutuzwa na Rais Uhuru Kenyatta wakati wa sherehe za Mashujaa, Juliana Saboi Chebor, amewasihi wakazi wa Mlima Elgon kuepukana na tamaduni hiyo kwani imeathiri afya ya wasichana wadogo.